Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa wa Mungu. Ni wakati mwingine mwema. Ninamshukuru Mungu kwa fursa hii lakini before niende mbali, ningependa kukukaribisha kwenye channel hii. Utajifunza mengi, utapata mafunuo mengi, maono, na pia utapata maarifa na hekima kupitia channel hii kutoka kwa Roho Mtakatifu, sio mimi. Kutoka kwa Roho, mimi ni chombo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So karibuni sana wageni. Feelini free, alafu msisahau kunipa subscription pale, just support me and a like, na kama uko na swali lolote you are free to ask. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitamkaribisha Roho Mtakatifu kwa maombi mafupi. Mtakatifu, mtakatifu Baba, uketie mahali pa juu sana, mahali pako pasiri katika kiti cha enzi, ninalihimidi jina lako, ninalitukuza. Baba, hakika nimeona mkono wako, hakika umekuwa nami. Baba, masomo na mafunuo ninayoleta hapa Mungu, tusaidie, tujaze na Roho wako Mtakatifu, tujaze na nguvu zako mpya. Baba, tujaze ili tusienende jinsi mataifa yanavyoenda, tusienende jinsi mwili unavyotaka. Vitu vya kidunia hivi ni ubatili tu. Shetani ndiye mtawala wa dunia hii na anatushawishi kwa bidhaa, kwa vitu nyingi tunapata kuwa vimetiwa najisi. Na Mungu unasema hakuna kidhaifu, hakuna kinyonge wala kichafu kitaingia mbinguni. Baba, tusaidie, tuokoe na roho zote za muovu. Baba, ninapoanza somo hili kuwa nami, ninateka wakuu wa anga, ninateka wakuu wa kuzimu, roho zozote za kujitukuza, roho za kujiinua, ninaziondoa, ninaharibu madhabahu ya miungu, madhabahu ya miungu, madhabahu ya miungu, madhabahu ya kuzimu, madhabahu yanayojitukuza, kizuizi chochote Baba, ninaking'oa, ninakifyeka, ninaondoa kwa jina lako Baba. Tawala, tumia kinywa changu, msikilizaji mfunike kwa damu yako. Ninahitaji ulinzi pia Mungu, nitumie malaika wa ulinzi. Ninapoanza kurekodi hadi tamati, ukawe ni wewe unanitumia kinywa changu, nisiletee yaliyo yangu wala ya mwovu. Mwovu asipate nafasi yoyote ya kunitumia. Ninamtia upofu na utelezi, anapojaribu kuja kuharibu akapate mbele yake kuna giza na utelezi. Badilisha msikilizaji Baba, wacha somo hili au mafundisho haya yakabadilishe msikilizaji huyu. Jinsi ulivyomleta kwa hii chaneli, uko na lengo, unataka abadilike kwa kupitia mafunuo, kwa kupitia maonyo, kwa kupitia maono haya. Baba, unataka tubadilike, tusiangamizwe na wafalme wa Babeli. Baba, ninakushukuru kwa yote. Pokea sifa zangu na utukufu, maana wastahili Mtakatifu, na ni katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. So tutaanza na ningependa kusoma neno tu. Sefania, ukisoma sura yake ya kwanza mstari wa 8, Mungu anasema, na itakuwa katika siku hiyo ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa wafalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilikuwa nasoma hiyo verse ndio nilete maono yangu. Mungu alinipa neema ya kuona kile kilichokuwa katika ulimwengu wa roho wa giza. So tulikuwa mahali ambapo kulikuwa na mkusanyiko, ni kama wachawi walikuwa wamekusanyika pale, walikuwa wanapika vyakula vyao, lakini vilikuwa vyakula vya uchafu, uchafu sana. Alafu walikuwa ni kama wanacheza cheza hizi ngoma zao, wamepanga line hivi wanacheza wakienda. Lakini tena Mungu akanipa uwezo, nikakutana na akanikutanisha na mtumishi na mshawahi muona Promova. Huyo mtumishi ni mtumishi Nehemiah Morisho. Nitaweka tu hapo hiyo screenshot, ndio huyo. Kama umjui ama kama hujui Promova, anza kufuatilia Promova ili utapata hizi vitu na utavijua sana. So huyu mtumishi akanishika mkono, akanionyesha dera nililokuwa nimevaa, nguo katika ulimwengu wa rohoni niliyokuwa nimevaa. Acha tu niseme ni dera, lakini ilikuwa na mchoro wa bundi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nishawahi kuja hapa nikawafundisha mavazi ambayo yako na vitu kama wanyama, kama wadudu, kama yani miungu tu, michoro ya kila aina. So nikasema michoro usione katika macho ya damu na nyama ni mchoro, katika ulimwengu wa rohoni ni kitu kingine. So aliponionyesha akaniambia ndege anaongea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilipotazama kweli nikaona yeye alisikia kwanza.
Na akaniambia mimi. So kuniambia mimi, so alitaka tena kunihakikishia. Akasema sasa wewe sikia mwenyewe. Kwa kweli nilisikia akiongea. Bundi. Bundi ule, oh, yule mnyama mtamuona tu hapo. Nikasikia akiongea. So lakini si kuweza kuyashika yale maneno aliongea, lakini aliongea kitu kingine kibaya. So unajua pepo ni pepo, waongei kitu kizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ijapokuwa sikushika, lakini nilimsikia. Mungu alitaka tushuhudie hii ili niwaletee pia nyinyi. Ehe, tunapofundisha mambo hapa ama ninapoleta mafunuo msione ni uongo. Katika ulimwengu wa rohoni hizi vitu Mungu bado huwa ananihakikishia kwa kupitia hizi vitu zinaongea zenyewe na zinakuja kama pepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So aliponimalizia mtumishi Nehemia, tulipomalizana pale, akanionyesha kwa kweli, nikahakikisha, ninakimbililia dada yangu ninayemfuata. Nikamwambia, dada, unajua hizi madera tunazovaa zikiwa na michoro hii za wanyama au wanyama katika ulimwengu huu wanaongea. Lakini dada aliangalia tu na hakuongea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nikaendelea na process zingine, lakini nilikuja kuzinduka. Sasa nilipozinduka katika kutoka kwa maono hayo, bado Mungu alinichukua akanipeleka katika ulimwengu wa kiroho. Sasa nikaona tena maono ya wazi. So nikakuja nikaona pia kuna bidhaa soko hii ya kuzimuni kwa falme ya giza. Nikaona t-shirt moja kwa kola huku juu hapa shingoni iko na mistari hizi za Gucci. So Mungu analeta vitu hivi ndio tuone kuwa ni ukweli vitu hivi vinatoka kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Manake huwa Mungu ananiletea, ninapotoa tena anakuja na huo ujumbe hivyo hivyo, anakuja tena katika maono yenyewe tena anaonyesha. Mimi huwa anaweza nionyesha hata mara 5, mara 6, yani anarudia rudia hizi vitu ndio tusisahau. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jinsi neno linavyotuambia, tutahukumiwa tunapofuata vitu vya kigeni, tunapovaa mavazi ya kigeni, Mungu atatuadhibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu anataka tuokoke. Mungu anataka atutoe katika shimo. Mungu anataka atutoe mikononi mwa wafalme wa Babeli, tusije tukaangamizwa na wafalme wa Babeli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tusitupwe motoni baadaye. Shetani unajua anaandaliwa mahali pake. Sasa siku za mwisho Bwana akirudi, akinyakua, akichukua wale ambao ni wa kwake, wale ambao watabaki watatupwa pamoja na ule mjoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe, ambaye ni shetani na kundi lake. Falme zote, mapepo wote, watumishi wa falme ya giza, watumishi wa shetani wote watatupwa katika ziwa lile. Ndio watu wote wenye wako kuzimu bado na hizi roho zilizobaki pia zitafata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu anakuja kutukumbusha, kumbusheni wana familia wenu, washirika wenzenu kuhusu mambo haya. Ongeeni, fanyeni uinjilisti, mkaelimishe watu, mkaokoe nafsi za watu zisiende kuzimuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anasema katika neno lake, si wote waniitao Bwana Bwana watauona ufalme wa mbinguni. Kuna wale wanaenda kanisani, ndio hatuhukumu, lakini wako wanatumia vitu vya bandia. Kuna hata mapasta wanawake, watumishi wa Mungu wanawake wako na masalon zao za kibinafsi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanafanya hizi kazi ni vile hawana maarifa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ukienda ukifanyia uinjilisti watu kama hao, ijapokuwa hata hawatakutilia maanani ama watakupuuza, lakini Ezekieli 33 mstari wa 3, damu yake haitadaiwa. So ulishamwambia. So ukiona kitu ukanyamazia, ndio damu yake ule mtu itadaiwa mikononi mwako, lakini umemwambia, ili mradi umemwambia, hiyo damu haitadaiwa mkononi mwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unapata tunaita tu Mungu, lakini matendo yetu ni mabaya. Tunavaa nguo za kigeni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunavaa viatu vya kigeni, tunatumia mapambo. Mapambo origin, historia yake vilitoka Misri. Wale walikuwa waabudu miungu. Walikuwa wanatumia dhahabu kutengeneza miungu. Hivyo vitu navyo pia wanatengeneza mapambo. So hizo ni kama miungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ni kama ni mashetani, maana ni njia mojawapo inaleta hizo pepo, inaleta kila aina ya kitu katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuzingatie sana sana huo ujumbe niliouleta.
After tena kuona hiyo t-shirt ya Gucci, niliona mashanga mengi katika ulimwengu wa roho, beads. Hiyo kitu nilifundisha kuihusu. Kuna zenye zinatengenezwa na bones, kuna zenye zinatengenezwa na vilulu, kuna zenye zinatengenezwa na madini, kuna zenye zinatengenezwa na plastiki, na kuna zenye zinatengenezwa na wood. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ya mbao, that is the word. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuzingatie sana ujumbe wote unaokuja kwa hii channel. Hakikishia Mungu, acha atakuhakikishia. So wewe mtafute Mungu sana. Unajua kuna wale ambao wako na neema, hata asipoenda kwa maombi ya deep, lakini huyu mtu anafunga, anafata njia za Mungu, anaweza sikia sauti ya Mungu anytime. Unajua kuna watu kama mimi nimepitia makubwa na magumu sana. Nimepitia mitihani ambayo mwanadamu kama Ayub, mwanadamu ukimsimulia atasema hayo ni matani. So Mungu akitaka umfanyie kazi ama akitaka, kuna wale wanapata neema ya kuitwa tu, anaanza kuonyeshwa haya mambo. Lakini kuna ule lazima utapitia mahali parefu, yani utapitia mambo magumu na mazito sana katika dunia hii, ndio sasa upate neema. Hiyo neema ianze kujidhihirisha maishani mwako, uanze kuona vitu kwa maono ya wazi, ama maono ya ndotoni, ama maono kama maono tu. Bwana Yesu, ama mafunuo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So hizo ni ndoto ambazo ndizo maono ya ndoto ndiyo kuwa nayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitaenda kwa nilizungumzia manukato na nilikuwa nataka kuongelelea madhara yake kwa kina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tutaenda kwa madhara ya hizi vitu kwa kina. So nitaanza na uchawi. Ukiangalia kama mtu anaweza uliza, uchawi ukitumia marashi ama manukato. Manukato kuna yale ya kupima hata. Wacha tusiende mbali. Saa hizi ocean magnet hizi zenye nasema kuna za kupima za 100 pesa ya Kenya, 100 pekee ya Kenya. Ama kama ni wa Tanzania mi najua ni 1000. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni pesa tu kidogo hivyo unapata haya maperfume. So ndio maana na Mungu anasisitiza, niongee kwa kina. So uchawi unakuja hivi. Unaona hii yenye imeandikwa luaha. Luaha inamaanisha kulua, inamaanisha kushawishi mwanamke. Ni kama yani unatumia charms, unaona? Kuna maneno yanatamkiwa hapa kama ya laana, ama wanaongea, wanaapa mtu yeyote, wewe utakaye tumia marashi haya utakuwa unashawishi watu. Sasa ni kama uchawi. Uchawi ndio unakuanga na mvuto wa ajabu, unaona? So ni kama wameweka maneno ya kichawi hapo ndani. So ukipatana na mtu kama msichana, si imeandikwa mshawishi msichana hapa hivi, mshawishi mwanamke. So utapata unafanya mambo na yeye. Huo ni uchawi, unatumia uchawi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So seduction, queen of seduction ingine ndio hii. Kuna queen of seduction, unaona? Sasa huu bado ni uchawi, ni kama unatumia charms, mafundo. Unaona? Hizi mairizi. Ni kama umevaa irizi mwilini mwako. So itakuwa ni kama iko na mvuto, inavutia wanaume kukupenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Biblia inatuambia tukimbie zinaa na uchawi pia. Mwanamke mchawi hastahili kuishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa wewe haustahili kuishi. Wewe kama mwanamke unayetumia hizi vitu kuvuta wanaume, mwishowe Mungu atakupiga na gonjwa la aibu ambalo ni kama ukimwi, ama utapata tu ajali, ama ukapate kitu kibaya na uondoke duniani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hayo ndiyo madhara yake. So jinsi nilivyosema, maneno yani ni spell. Kucast spell ni kama kuongea maneno ya laana kwa bidhaa hiyo. So zikitoka kuzimuni, kuzimuni wanakuanga hawa mapepo, wanakuanga washatamkia maneno ya laana, wameapa mtu huyu atakuwa mchawi. Wewe sasa uko na mvuto mkubwa, si wewe ni mchawi, msihiri, hauna tofauti na mchawi. So utapata hata sasa wanafamilia wanaanza kukuwa wachawi, wanakuingiza kwa uchawi bila wewe kujua. Wewe unaona tu hivi vitu ni vya kuvuta tu watu ama ni vya kutumia tu ili ninukie. Kumbe ushaingizwa kwa uchawi bila kujua. Na pia watarecruit wanafamilia members wako wa kifamilia, unaweza pata aidha ni wewe utaingizwa kwa uchawi kwa kutojua, Na pia aidha wataingiza wanafamilia, wewe na wanafamilia nyinyi wote mtakuwa uchawini, mtakuwa wachawi bila kujua. So ndio utaota unakula nyama, uko katika mkusanyiko mkubwa ambapo kuna ngoma, unapika katika ndoto, mnacheza mangoma, mnapaa angani, mnafanya vitu kama hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wachana na perfume, wachana na manukato mpendwa. So kitu ingine ni zinaa. So hii magnet, hii seduction, hii rua, yani utakuwa na mvuto mwingine wa ajabu. So utapata unaingia kwa dhambi na partners ama wenza, yani wale utapata umeshiriki na umeshiriki tendo la ndoa na nambari kubwa ya watu. So Biblia katika Wakorintho wa kwanza sura ikiwa ya 6, ikimbieni zinaa, Mungu apendezwi, ni machukizo kwa Mungu. Sasa mwishowe utapoteza nafsi yako, nafsi yako itaenda kuzimuni. Wewe ulikuwa unafanya zinaa katika ndotoni, unafanya na mapepo na unafanya na watu uhalisia kwa sababu ya haya mapafyumu. Kumbuka kuna ya 100, haifai hata ununue gari. Roho Mtakatifu anawakumbusha hilo. Kuna ya 100, yani wanachanganya, kama unataka magnet na seduction ichanganywe, wanachanganya. So huo ni uchawi na tena utaanguka katika zinaa. So utakuwa mwasherati, utakuwa kahaba, yani umelala na watu kadhaa, umefanya mapenzi kwa ndoto, yani umejichafua. Na Mungu anasema dhambi unayofanya ndani ya mwili wako heri ikuwe ile ya nje, lakini kwa mwili wako Mungu ataharibu mwili wako, maana ni hekalu la Mungu. So unapoharibu hekalu la Mungu, Mungu ataharibu mwili wako. So atakupiga na magonjwa ya ajabu, na utapata tu unaanza kugonjeka, all of a sudden unakufa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu ya bidhaa za kigeni. Mnapokatazwa hata tunaona mko kama wakina Thomaso, mnataka muhakikishiwe. Thomas hakuamini mpaka alitaka ahakikishiwe ndio aamini. So Mungu hata akikuja anahakikisha, anarudia na anarudia ujumbe huu, wengine hawatasikia. Unajua neno la Mungu ni lile lile wapendwa, jana, leo na hata milele. Alikuja na wengine walienda, waliwaambia haya, wakina mitume walisema, manabii walisema, wengine wamekuja wanasema, atawaambia mkikataa kuna tutapita, hiki kizazi chetu tutapita, wengine watakuja hivyo hivyo. Mungu ndivyo alivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakuna kigeni chini ya jua. Hizi vitu zinarudia. Acheni mapambo, acheni nini, acheni mahereni. Hizo ni miungu, hizi ni mapepo, michoro kwa nguo, haya ni mapepo, hatutaki kusikia. Tunataka Mungu mwenyewe ashuke, asimame pale mawinguni, akatangaze kote nchini, watu wakimsikia ndio tubadilike. So hivyo utakuwa ni mpumbavu mmoja wa hatari na utapoteza nafsi yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So usiangamizwe kwa kukosa maarifa. Pata haya maarifa leo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Madhara mengine ni ndoa kuvunjika. So ukilala na partners wengi na Mungu anakataa, ndoa huvunjika tu mahali ambapo mtu amefanya zinaa ama adultery. Adultery ni uasherati, zinaa, dhambi ya ngono, hiyo tu ndio ndoa inavunjika. So utapata kama wewe ni mwanaume, mwanamke wako anaenda. Kama ni mwanamke, kwa sababu unapenda wanaume, wewe ni kahaba, mwanamume wako anakuacha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So vitu kama hivyo tuache. Ndoa itavunjika kwa sababu ya kutumia hizi vitu, kwa sababu ya kutumia seduction, magnet, charm, poison, hizo zote tu, marashi yote, ocean, juu utakuwa unalala. Jini hata atakuoa, utakuwa na jini, hauna time ya mwanaume wako, unachukia mwanaume wako, unachukia mwanamke wako kwa sababu ya haya majini, kwa sababu ya haya mapepo, maroho. So inachangia ndoa kuvunjika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuache marashi. Kuna zile tu mafuta ya kukuweka sawa. Mimi sitawakataza kila kitu, maana Mungu pia anataka watoto wake wafurahie. Lakini kuna lotion, mbona kuna lotion ambazo tunaweza takasa, ambazo kuna tu lotion ambayo pia imetulia, unatakasa na unatumia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anataka pia sisi tukue na furaha. Hataki kutunyima kila kitu. Sema tu kuna vingine vya kigeni. Na hata saa hivi venye vinatengenezwa viwanda vya duniani wananajisi. Shetani si anajua marashi ni marashi. Kuna sasa inanajisiwa hivi venye vinatengenezwa sasa nini kwa nchi yenyewe ama kwa dunia yenyewe.
Wao mistake yenye huwa wanafanya, wanachukua majina ya kule ya pepo. So hapo hivyo ni mlango tena. Sasa ile yenye imetoka kuzimu na hii ya duniani haitakuwa na utofauti. Mnanisikia vizuri? Sasa kitu kizuri ni kuachana na mambo ya kigeni. So ukipata jina ni geni, ni la pepo, wachana na hiyo bidhaa. Iwe imetoka kuzimu, iwe duniani, wachana nayo. Maana hilo pepo niliko pale pale. Ama michoro ya makatuni na iko tu nguo simple, lakini kuna zingine simple tu lakini ziko na michoro mibaya. Za hazina hata bei, ni nguo tu za bei kidogo lakini ziko na michoro kama mitumba, michoro mikali sana. So unachagua tu kitu chenye kinaleta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hiyo ndio madhara ya tatu. Madhara ya nne, utapata wewe ni mlevi. Hebu tuangalie hiyo marashi ya Tom Ford, muone tobacco iko pale. Na nilisikia kuna roho ingine ama jini, unapotaka kuliita mpaka uvute sigara. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pole, mpaka utumie bangi ama kilevi ndio akuje, ama unaweza hata kunywa pombe. Nilikuwa nasikia kwa shuhuda hizi za waganga na wachawi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unaona hii ya Tom Ford, nilikuwa nimesahau kuexplain jinsi nilivyokuwa nawaekea pale kwa screen. So hii Tom Ford Tobacco Vanille, Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hii kitu utapata uko mlevi, na Biblia inatuambiaje kuhusu walevi? Walevi wakina nani? Wanaoenda mwili kwa mwili hawataurithi ufalme wa. Nitakusomea kitabu cha Wagalatia sura yake ikiwa ya 5 kuanzia mstari wa 19 kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati yatakuweka kwa uasherati, yatakuweka kwa uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu. Hiyo hiyo itakuwa ibada ya sanamu, maana utakuwa na time ya kujitengeneza ili wanawake wakuone, so unajiabudu, ama wanaume wakuone, so utaanza kujiabudu. Uchawi, tumeona madhara yake ni uchawi ya hizi manukato. Uadui, utakuwa adui na Mungu, maana unafanya matendo maovu maovu, na pia itakugombanisha na watu, maana utaanza kuwa na tabia za ajabu. So ugomvi pia hiyo, wivu, so utakuwa na wivu, hautaki mtu mwingine apende huyu mwenye uko nao. Sasa mnapata mnavurutana, huyu mwenza akikuacha, yani uko na partners wengi, so ukipata huyu pia ako kwa mwingine, so unapata unaanza kukua na wivu, utakuwa na hasira, Unavuta sigara, unafanya nini? So matabia ya ajabu ajabu, fitina, fitina, shetani atakuweka kwa mambo kama hayo. Mafarakano, mtakuwa mafarakano, ndoa hakukaliki, uzushi kwa ndoa hakukaliki, kwa familia hakukaliki, usda, ulevi. Sasa ulevi ndio huo. So angalia hii imeandikwa nini? Tobacco, what hii ya Tom Ford, huyo pepo. So unapata kuna ulafi na kuna mambo yanayofanana hayo. Huo ndio uchafu ambao Mungu hataki. Hizo ndio dhambi za mwili ambazo zinatokana na shetani ambaye ni adui wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hiyo perfume, na kuna nyingi ambazo ziko na michoro ya pombe, na pia kuna nyingi ambazo zinatengenezwa, sema almost zote zinatengenezwa na ingredient ama viambata vyake ni kama pombe, alcohol. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Mungu hataki mambo kama hayo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tunaendelea. So nitakuzia tena point ya muhimu. So hiyo ukispray hivi ama ukitumia hiyo Tom Ford ambayo imeandikwa tobacco, hilo pepo litakuja, unaona, litakuweka kuanza kutamani vitu kama bangi, pombe, yani kulewa. So at the end of the day utakuwa mlevi, na pia inaweza vuruga kwa familia yako, kuwe na mafarakano, maasira, mwelewani, kuvunjika kwa ndoa. Hizi vitu, unajua shetani huja kuharibu, kuiba na kuua. So ataua kila kitu. Kama ni biashara zako ulikuwa vizuri, biashara haviendi, haya, watoto wako wanaanza tu kuwa na tabia za ajabu, wazazi wako pia wanakugeuka, unaona vitu kama hivi. Sasa hakuna amani. Ukikosa tunda la Roho Mtakatifu, jua tu kuna mfalme mwingine ambaye ni wa dunia anayekutawala. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Ukikosa amani, ukikosa furaha, unatawaliwa na hizi bidhaa, na Mungu hataki tukue chini ya kitu chochote. Mwaso, tusitawaliwe na wafalme wa Babeli, hawa mapepo, falme za giza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tusiogope, msimwogope mfalme wa Babeli. Anzeni kumkemea saa hii. Ondoeni miungu yake mkaziteketeze. Ondoeni mapepo, Vitu vyote vya uchafu, vitu vyote, mapambo yote yanayotoka kuzimu, yanayoonekana ni masafi, vitu bidhaa zinazoonekana ni visafi ama ni safi ama ni vyema machoni petu, lakini mwisho ni mauti. Kuna njia ambazo zinaonekana, mpendwa, ni njema, njia nzuri sana machoni pa binadamu, lakini mwisho wa njia hizi ni mauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuache, hakuna dhara nzuri, vyote ni vibaya, utapata matokeo mabaya sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu nimesema shetani huja kuharibu, kuiba na kuua. Vitu za shetani unatumia ukilia, sio ati unatumia ukicheka kama vitu vya Mungu. Sawa? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Matokeo ya mwisho yatakuwa mauti. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So angalia tu hiyo perfume ya Prada vile inakaa na fuvu hivyo. Alafu iweke fuvu, ina maana ya mauti. So biashara yako mauti, mwili mauti, kila kitu mauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So pia hiyo cobra mauti, umeleta shetani kwa nyumba, umeleta roho kwa nyumba, so itakuwa ni mauti. So poison, hiyo ndio poison. Ina poison kila kitu ndani ya maisha yako. Vitu vitakuwa tu ni vinaharibika, vinakufa. Na pia watoto unaweza anza kupoteza hata wanafamilia, maana kafara inahitajika kule. So umeleta roho ya mauti kwa nyumba, una expect nini? What do you expect? Ukileta roho ya mauti kwa nyumba yako, what do you expect? So una expect kifo. Sasa itakuwa kiroho na kimwili. So kiroho utapata uombi, maombi yanapungua ama yanakata kabisa. Kusoma neno haufanyi. Vile ulikuwa na nguvu za kuimbisha gospel, tenzi za rohoni, unasikiza Mungu, unaabudu, unamsifu, havitakuwa hiki kitu. Hizi roho zitakuja kuua. Wajua hatuwezi tumia kitu, mtu atasema nitatakasa ama nitatengeneza. Mungu ana nguvu, ya Mungu ana nguvu, lakini mpendwa, tena Mungu akilaani kitu, hataki utumie kitu, atakuadhibu ukitumia mavazi ya kigeni. Sasa akilaani utaekaje? Utatumiaje? Amelaani. So yeye hata kusaidia, hata kunasua kwa hizo mitego zao. So umekubali, hujamsikiza Mungu, ijapokuwa ametumia wajumbe wengi, ijapokuwa neno lake liko wazi, liko dhahiri, yani linaonekana kwa wazi, hajaficha kitu chochote. Lakini sasa wewe unataka ufanye mambo yakuwe magumu kwa upande wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mpendwa, ni hayo tu. Mbarikiwe, mbarikiwe sana sana. Amen. Wacha somo hili likakubadilishe mahali pakubwa, ukatembee kwa njia zilizo za sahihi. Wacha Roho Mtakatifu akafufuke ndani yako upya, akakufungue macho ya kiroho kama alivyofungua Gehazi, akaweza kuona jinsi alivyofungua Bartimayo, akaweza kuona, ukaweze kuona na ukaweze kusaidika. Amen. Amen. Barikiwa. Amen.